Kwa hiyo akasema, kwa nini tusitafuteni siku tukakusanyika pamoja, kisha tukawa twalieleza na kulikumbuka hii neema ambayo kwamba ametuneemesha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema gani? Neema ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hatuitengei siku hii neema tukawa twaikumbuka? Jamaa wakaanza kutoa fikra, wengine wakasema basi tuwekeni Jumamosi, Jumamosi ikifika tukusanyikeni, kisha tuelezane na kuikumbuka hii neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nao, na ni kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema la, Jumamosi si mzuri, hii ni siku tutakuwa tumetangamana na Mayahudi, wao wafanya mambo yao kule na sisi si siku mzuri hii, tuiacheni. Wengine wakasema basi Jumapili, pia wakaikataa, wakasema la, ni siku ya manaswara hii. Ikaja fikra kwamba hiyo siku ya kukusanyika iwe ni yaumul aruba, siku ya Ijumaa. Wao walikuwa wakiita siku ya Ijumaa wakiita yaumul aruba. Kwa hiyo wakaafikiana, wakakusanyika, wakayafanya yale ambayo kwamba wametaka kuyafanya. Na nyumba waliokusanyika ni nyumba ya bwana mtukufu Abu Umama As'ad bin Zurara, wakachinjiwa na mbuzi hapo. Kule kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni saumu, lakini ndugu zetu Maansar walipotaka kuifurahikia siku hii, wao walikusanyika, yani ni kule kuongeza ongeza, maanake wao hawakuwa na matwari, lakini walikusanyika wakaeleza, wakaikumbuka neema ya kujiliwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mwisho kukawa na mpunga. Msisikie kulitindwa mbuzi mkaona kulinyonya makavu, na mpunga ulikuwa. Baada ya hapo jamaa wakala. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipolijua hilo hakulikataza. Kwa hiyo ilikuwa kwanza Bwana Mtume ndio atoke kwa ukali, wateni kuwasikiza hawa jamaa, mbona hamfungi? Twamuuliza, ya Rasulullah, mbona wale waliposherehekea hiyo siku walikwenda wakaketi wakakusanyika wakaeleza visa vyako na siku na nini na kisha wakaenda wakala chakula wakati wewe ulikuwa umefunga, na mbona wewe usiwakataze? Kunyamaza kwake ni dalili ya wazi wazi ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataka ile siku yake isherehekewe kama alivyosherehekea, na mtu ni adhihirishe kwa ile namna ambayo kwamba mwenyewe afanya nini, aiona ni sawa, maadamu haijapandana na mambo ambayo kwamba ni haramu. Ndio tutasema kila siku, lau twaona katika maulidi wataka kupandamana na mambo ambayo kwamba ni haramu, lazima mashekhe wasimame wayakemee mambo kama yale, kwa sababu yatakuwa tena si furaha na kuisherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallam, yatakuwa ni mambo mengine hayo. Ama tukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, tupata Mola Subhanahu wa Ta'ala katika ayati tofauti tofauti, lakini sisi tutataja aya moja tu kwa sababu yatosha aya hii, ni hata bila ya kuwa na hadithi zozote na nini. Hii aya moja tu mtu akiondoka nayo atasoma nayo maulidi mpaka kiamu saa. Aya iliyoko katika sura Yunus aya 58, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ewe Mtume Muhammad, kuambia hao watu wako, bifadlillahi, kwa ajili ya fadla ya Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa ajili ya rehema yake, fabidhalika falyafrahu, kwa ajili ya hivi vitu viwili Waambie umma wako washerehekee. Nafikiri tumeipata vizuri hii aya. Kuna vitu viwili hapa tutataka kuvijua ni nini. Tukishavijua, Mola Subhanahu wa Ta'ala amwamrisha Bwana Mtume kwa ajili ya hivyo vitu viwili, Mtume atuamrishe sisi tusherehekee. Kwa kuwa ni Qur'ani, huwa hatukimbii mbali sisi. Qur'ani kwanza, aya yoyote ikija, ikiwa yaweza kufasiriwa na Qur'ani, huwa ndio tafsiri namba 1 hiyo. Yaani lau aya imekuja na kuna tafsiri ya ile aya ndani ya hiyo hiyo Qur'ani, kisha mtu akatajia mwanachuoni, sisi kwanza tutamwacha kando mwanachuoni wake, kwa sababu Qur'ani kwanza yafasiriwa na Qur'ani, kisha twarudi Qur'ani tuifasiri na hadithi za Bwana Mtume, kisha ikiwa huko tumekosa tena tuangalie wanavyoni wetu watuambia nini na wamejitahidi vipi katika kuifasiri aya kama ile. Kwa hiyo tumetajiwa vitu viwili, fadlullah na rahmatuhu. Tukirudi kwenye Qur'ani tutaona kwamba Qur'ani yenyewe yatuambia kwamba rehma ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sisi hatukukutumiliza wewe Mtume Muhammad. Kwa hiyo kwanza hatutaki tafsiri ya mtu yoyote zaidi ya tafsiri ya Qur'an. Hatukukutuma wewe Mtume Muhammad illa rahmatan lilalamina, wewe ni sikitiko kwa viumbe wote. Qul bifadlillahi wa birahmatihi. Wewe wa birahmatihi nani? Kwa mujibu wa Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashuka yeye mtume mwenyewe yajijua kama yeye rehma, eh? Ajijua, si ndio yeye aliyosema innama ana rahmatun muhdat, mimi ni rehma niliyotolewa zawadi kwenu jamani. Mimi Mtume Muhammad ni rehma tena muhdat, ambaye Mwenyezi Mungu amenitoa ni zawadi kwenu nyinyi. Kwa hiyo wa birahmatihi imefasiriwa na Qur'an, wa birahmatihi imefasiriwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado mimi sijatosheka. Ule kiongozi wa maswahaba aliyoombewa dua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena dua yake ni special katika masala ya kuifasiri Qur'an. Wajua maswahaba kila mmoja alikuwa ana nyota yake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man arada an yaqra al-Qur'ana adhan kama unzila falyaqra biqira'ati Ibn Mas'ud. Wataka kuisoma Qur'ani wewe kama ilivyoteremshwa, basi kiongozi wako mfuate Ibn Mas'ud. Kwa hiyo nyota ya upande wa Qur'ani anayeweza kuisoma kama ilivyoteremshwa katika masahaba, nyota hiyo amepewa nani? Ibn Mas'ud. Afradhukum Zaid Ibn Thabit. Haya mambo ya kurithisha watu, mtu amekufa amewaacha watu, hawa watu watarithi vipi? Haya masala Bwana Mtume asema nyota yake mwatieni nani? Mwatieni Bwana Zaid bana. Mambo ya faraidh mwatieni yeye. Hata watu walipotatizika katika khilafa Saidina Umar katika masala ya auli, kwenda kugawanywa, mtu amestahiki katika aslul masala apate kitu fulani, lakini kile kilichobakia hakifiki kile ambacho kwamba alikuwa atakana akipate. Sasa kukatabaka tufanyeje? Wakamfuata Bwana Zaid. Yaani wao masahaba wenyewe pamoja na ilmu zao, pamoja na fiqhi yao, lakini Saidina Umar ambaye ni khalifa akakumbuka kwamba nyota hii ni mimi, si yangu. Nyota hii Bwana Mtume alimwachia nani? Bwana Zaid. Wakatoka wote wakaenda wakamfuata Bwana Zaid. Haya masala tufanye nini? Akawaambia ainu faraid, yafanyieni aul mafungu. Mkiyafanyia mafungu auli mtapata jawabu sahihi.
Na wakarudi. Kwa nini? Amekubaliwa na Mtume, kuna masala atamshinda huyo. Basi katika kuifasiri Qur'ani aliombewa dua sote na kwa mikono ni Ibn Abbas. Mtume aliinusha mikono akamwombea dua nani? Ibn Abbas. Ilmu hizi za tafsiri, ya Rabbi na kuomba mjalie huyu. Nenda kamwangalie katika Ad-Durrul Manthur ya al-Imam Suyuti, akinakili kutoka kwa Ibn Abbas. Ibn Abbas asema tena, hapa ni kuifasiri aya moja kwa moja, asema fadlullahi ile qul bifadlillahi, katika ile aya fadlullahi alilmu, fadlullahi iliyopendelewa pale ni elimu, wa birahmatihi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ile rehma iliyopendelewa pale ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni nani ambaye atamzuia Muislamu kusherehekea kwa kupatikaniwa Bwana Mtume Muhammad baada ya uwazi kama huu? Ni nani? Kwani wadhania sisi husoma tu maulidi wala hatujui twendapi? Twayasoma na twajua mengi kuhusiana na hayo maulidi, na ikiwa moja ni aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwanza tumeifasiri kwa aya mwenzake, tukarudi tukaifasiri kwa hadithi, tukarudi katika maswahaba tukamchagua yule ambaye kwamba ni bora zaidi katika masala ya kufasiri, kwa sababu amepata dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wasema rehma ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabidhalika falyafrahu, basi jamanini, sherekeeni. Na wanavyoni wa usul wametupa kaida mzuri hapa. Kumetajwa tusherehekee nini? Hapa kumetajwa tusherehekee nini? Basi katika wanavyoni wa usuli, ikiwa hakukutajwa hilo jambo, yufidul umum, yaonyesha chochote ambacho kwamba kwako waona ni sherehe waweza kufanya. Na ndio maana hata wale watu wa maulidi hawajamfungia mtu fungo sita kwamba kudhihirisha mapenzi yake kwa mtume lazima sio maulidi tu. Hili tutalizungumza mpaka kiyama. Yakifika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, furaha yoyote ambayo kwamba waiona haijapingana na Mola na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umesoma maulidi. Tena kumbuka nilipokuwa masomoni, ikafika Rabiul Awwal, na sehemu tuliyokwenda kusoma ilikuwa ni kwa hawa ndugu zetu Mawahabi. Nafikiri nikiwaita hivyo wenyewe wajivunia, manake ni mwanachuoni wao mkubwa. Ikafika ufunguo sita, nikafurahi. Wao hawasomi maulidi, wapinga maulidi, lakini kilichonifurahisha ni kwamba siku ile tulipewa utla, tukaambiwa leo hakuna masomo sehemu za Kuwait. Pata bahati tukenda tukasoma kidogo kile ambacho kwamba tumepata. Kwa hiyo ilipoingia Rabiul Awwal kule, siku ile ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, mashekhe wakasema jamani, leo ni siku aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad, kwa hiyo hakuna madrasa, na kisha usiku sote tutakusanyika katika holi, kutapikwa chakula. Sasa maulidi ya sisi kwetu si lazima jamaa mkusanyike mpige matwari, ili mlijue, yoyote ambaye atadhihirisha furaha kwa ajili ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad amesoma maulidi. Ndio kaambia tatizo jina tu, lakini labda leo tu kule kule ningesema jamani, usiku basi tumetangaziwa na mashekhe tutakuwa na maulidi ya chakula, yaani hakuna kusoma kasida wala nini, lakini ni maulidi, kutakuwa na chakula tu kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mazazi yake. Nafikiri pengine chakula kingeamrishwa karibishwa hoteli. Nini? Kwa sababu ya jina. Jina peke yake ndio liloharibu. Kwa hiyo tukaona moja kwa moja namna Qur'ani ilivyotufungulia milango ya sisi kusherehekea kwa ajili ya nani? Ya kupatikaniwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutoke hapo Turudi. Wengi wakisikia maulidi yapingwa. Nafikiri wakija pale kwenye lile kawanda huangalia zile sura zilizoko pale kama kwamba wale ndio wanaosoma maulidi. Haya maulidi yamesomwa na watu wakubwa, si watu wakubwa Kenya, watu wakubwa ulimwenguni ambao wakubalika na sisi tunaoyasoma maulidi na wakubalika na hao ambao kwamba wasome maulidi. Hawako tayari hata siku moja hawa wanavyoni tutakaowataja wamtie motoni hata mmoja, kwa sababu wote wakubali ni wacha Mungu na ni viongozi ambao kwamba wao hawakubali. Kuna waliozungumza maneno mazuri kuhusu maulidi, kuna waliotunga mpaka vitabu katika daraja kubwa sana ya elimu. Kwa upande wetu wa elimu zetu za dini, ukimsikia mtu amefikia daraja aitwa ni hafidh, ukimwona huyo vibusu viatu vyake, si mtu mdogo. Leo ukiona umepata viwili vitatu ukaona wajua sana. Ukimsikia mtu daraja yake amefikia ulimwengu mzima umemkubali yeye ni nani? Ni Hafidh, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh Al-Iraqi. Hayo si majina ya mchezo jamani. Kwa hiyo mbali na muongozo wote huo, tutakuja kuangalia na mahafidh wazungumza kitu gani, kwa sababu wao ndio wajua Qur'ani zaidi na daraja yao katika elimu ni kubwa zaidi. Lakini kwanza kabla nifike niwataje mahafidh hao mahufadhi ambao kwamba na tuone kauli zao au vitabu vyao ambavyo kwamba wameandika, narudi kwa ndugu zetu, nawaambia na katika bahati kubwa ambayo kwamba tumeipata, na hili nitawaambia, takriban mambo yetu yote ambayo kwamba twayafanya, pelelezeni, yangali pingwa, lakini hutokosa mwanachuoni mmoja wawili katika wale wale wanavyuoni wa Kiwahabi atatuunga katika lile jambo. Hii nawapa mfuatilie jambo lolote. Leo ukisikia dua baada ya swala hakuna, sio? Lakini wasome wale wanavyuoni wao, utapata kama wachache basi mmoja au wawili au watatu, utawaona wamekuunga katika jambo lile, kumaanisha kwamba hata wao wenyewe hawajaweza kuijua hiyo bid'a ambayo kwamba wakataza watu nayo nini, kwa sababu ingelikuwa bid'a ni kitu kwa wao kimesimama mstari mmoja na cha waongoza pahali pamoja, wasingelikuwa watafautiana. Huyu aone hichi hichi hakifai, yule aone kile chafaa, na pengine wakati mwingine kuambiana maneno makali wao wao, kwa kuwa yule amuona mwenzake katika lile amekosea. Na wakirudi wote ni wanavyuoni wanaowalingania watu kuacha bid'a, kuhuisha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kitabu chake Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, naona ndugu yetu amekibeba pale kando, kwa yule anayetaka kuangalia ataangalia. Hichi kitabu ni cha Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah au Ibn Taymiyyah, ambaye ni mwanachuoni wao mkubwa wanaomtegemea, na sina haja ya kumweleza kwa sababu ndugu yangu alipokuja kueleza nyuma katika muhadhara wake wa kwanza kama sikosei, alimueleza kwa upana kidogo, lakini katika vitabu vyake alivyoandika kimoja ni kile Iqtidau as-Sirat al-Mustaqim. Maneno haya yako hapo ndani ya Wahabi, lakini sikizeni haya maneno. Asema fata'dhimul maulid, kule watu kwenda kuyatukuza mazazi ya Bwana Mtume kwa kusoma maulidi, watikhadhuhu musiman, na kuyafanya maulidi kama yale msimu kwa msimu.
Japokuwa msimu kwa msimu ni ule wakati ambao hufanyika kwa wingi zaidi. Sisi maulidi husoma kila siku. Mimi sijasafiri kwenda sehemu za Maka na Madina, lakini nimemsikia mmoja katika mashehe akitoa birri akisema atakawahabi yoyote asafiri naye, atamtolea tikiti ya ndege ampeleke Maka. Maka kila siku kuna kusoma maulidi, kila siku. Na lau ataingia Maka ipite siku, yule bwana sema akaa miezi miwili, ukapita siku moja hakuna pahali paliposoma maulidi, yuko tayari yule amwambia ataka senti ngapi atampatia. Na yeye akifika hiyo miezi miwili akiona kila siku asoma maulidi, amregeshe tikiti yake. Kwa hiyo ni kuonyesha ni bwana ambaye kwamba amekwenda sehemu zile na amezizunguka na ameona kwamba maulidi si mambo ya msimu. Kutukuzwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayataki msimu. Sema ikifika mfungo sita, kwa kuwa ndio wakati ambao alizaliwa haswa, yanakuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo watu kuyafanya haya mambo kwa msimu, huyu bwana asema kad yafalu baadhi nas, kuna watu mambo haya wayafanya, si yeye jamani, takamwelewe yeye watoa hukumu ya jambo ambalo ameliona kwa watu walifanya. Kwa hiyo kuna watu walifanya jambo hili, wayakunu lahu fihi ajrun adhim. Na hawa mabwana hawa watu baadhi ambao kwamba hutoka wakenda wakasoma maulidi, wana ujira mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si wana ujira, unajua kuna tofauti ya ujira na ujira mkubwa. Yaani usingelikuwa huu ujira ni mkubwa ila kwa jambo ambalo kwamba yeye ameliona nini ni kubwa. Kwa hiyo kwake yeye maulidi ni kitu kikubwa, na ule ujira wa wale wanaosoma maulidi pia akasema ujira wao unakuwa nini? Unakuwa mkubwa. Kwa nini ujira wao mkubwa? Asema lihusni qasdihi, sababu wale baadhi waliokusanyika wakafanya yale maulidi, makusudio yao mwanzo yalikuwa ni mazuri, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na lengo lao kubwa ilikuwa ni wao kukusanyika kumtukuza na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hakutoka kwenye malengo ya watu wa maulidi. Si tukusanyika maulidini huwa makusudio yetu ni mazuri na lengo ni kubwa, twamtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni maneno yatoka katika kinywa cha mwanachuoni mkubwa ambao kwamba wanamtegemea ndugu zetu. Tunataka kinywa cha nani tena? Kwa hiyo ikiwa Mtume amesherehekea yeye mwenyewe, hata kama si kwa sampuli hii, na maswahaba wamekuja kusherehekea si kwa sampuli ile ya Mtume, na akanyamaza, kwa maana mlango uko wazi. Qur'ani ikatuamrisha tusherehekee kwa ajili ya kupatikaniwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanachuoni wao mkubwa naye akatuambia tukisoma maulidi tule ujira mkubwa. Jamaa, kuna vita vya nini? Si mambo ya kwamba tena tuketini, lakini kila siku watu wapenda kusema haya maneno. Sisi tunachokizungumza, jamani, mtujiamini. Sisi tunachokizungumza hatuendi tukalala kisha tukaja tukasema. Ndio maana hutoa challenge kila siku na huambia ndugu zetu, maneno ya mtu kuja apande mimbar azungumze, aje aweke muadhara azungumze, bado hata mimi hapa bado naitakidi ninayoyazungumza, mwaweza kusema navutia upande wangu, kwa sababu si mimi ni msomaji maulidi na mimi sinapenda maulidi. Kwa hiyo naweza kuwa navutia upande wangu, na naweza kuwa haya yote ninayoyazungumza natiatia chumvi. Lakini sasa yule mwanamume wa kutoka aje awaambie watu hizi chumvi, ndio hatujampata ule mwanamume. Kuna mmoja alitoa maneno, sijui ni msikiti gani, akasema mtu atakayeweza kunithibitishia maulidi nitampa ruhusa anikate nini, anikate kiganja changu. Basi maskini wale maawami wakisikia mtu paka anatoa ruhusa kukatwa mkono, lakini si mkweli.
Si mkweli, kwa sababu kisha baadaye alifuatwa. Lakini hayo ni habari nyingine, tuiwacheni, kwa sababu sijui kama alidhania atakatwa mkono kweli ama ni vipi. Lakini sisi tuwaambia kila siku, na nitawakumbusha wakati wa nyuma, hata msikiti wa ndugu yetu Al-Akh Muhsin, pia ndugu zetu walikuja kwa namna hii hii na vishindo kama hivi hivi, lakini pia hatukunyamaza, tulisimama tukazungumza na tukawaomba billati hiya ahsan, bila ya mzozo, bila ya vita, bila ya malumbano. Ikiwa kweli muna hoja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Watu wote walioko hapa waje wawasikie ule ukweli ambao kwamba mko nao, na watusikie na sisi ambao kwamba tunaonekana kila siku tumenyamaza, hatuzungumzi chochote, tunaonekana kama kwamba hakuna lolote ambalo kwamba tunafahamu. Hatu burhanakum. Lakini yalipokuwa masala yamefikiani hapa, alikwenda wapi? Walikimbia. Kikubwa walichokuja nacho mbio, masala tulizungumza mingi, tulizungumza masala ya mwezi na tutabakia kila siku, na inshallah Al-Akh Muhsin atakuja kuelezea hapa na mtapata faida. Hakuna mwezi wa kimataifa, mwezi kila mmoja angalie maslahi yao, sio? Na wanavyoni wao wote wote wote, si wawili watatu. Masala ya mwezi, wanavyoni wao wote watuunga sisi kwamba kila mmoja angalie mwezi katika ile maslahi yao. Tuyazungumza hayo, hakuna aliyokuja akasema tukaeni hayo tujadiliane nayo. Tukazungumza katika masala tuliyozungumza mengi mengi, yamenitoka mengine, lakini wakati ndugu yangu Ustadh Muhsin alipotaja masala ya ndevu, na yeye hakusema kwamba hakubali sunna, lakini tulisema jamaa, simakumbuka kuna watu weka ndevu sunna ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola tujalie katika hao. Na kuna watu waweka ndevu jamaa, kizazi cha ule bwana yule mkorofi. Kwa hiyo si kila anayeweka ndevu aweka ni sunna ya Mtume. Haya maneno ya kariri, kuweka ndevu ni sunna, lakini si kila anayeweka ndevu yaweka kwa sababu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Kuna watu wafuata mwenendo wa Mtume, na pia hizi ndevu zina sunna nyingine, watu wengine wakorofi. Sasa mtaangalia wao wale wanaoweka ndevu na adabu zao ziko vipi, ni zile za Mtume na wale wa kutukana watu wengine. Manake angalia yule bwana maneno yake aliyozungumza ndio ukosefu wa adabu ambao wanao hao watu wengine walioweka madevu nao. Yule alimwambia Mtume ittaqillah. Na leo angalia wanavyuoni wa Kiwahabi namna wanavyotukana wanavyuoni wakubwa wakubwa. Imam Shafi nani? Imam Bukhari nani? Kwa hiyo utaona wazi ni kishipa hichi ambacho kimetoka sehemu fulani. Kwa hiyo si ndevu za Mtume zile wala zisiwashtue. Sasa Ustadh Muhsin alipozungumza, tukaja tukaletewa barua sasa, tukaambiwa haya, tutaka mjadala kuhusu nini? Kuhusu kuweka ndevu, yafaa ama haifai? Sasa na sisi tukauliza, kwani sisi tumekataa jamaa? Sisi tulisema ndevu haifai kuweka, lakini tukataka huo huo mjadala, sisi tunataka kujadiliana ni sunna au faradhi. Si wao kukata ndevu wasema haifai, kwa hiyo kule kuzibakisha ni faradhi, sio? Sasa alikuwa tuje tukae sasa tuangalie, je, lazima au si lazima? Hilo likimbia. Lakini ilikuwa wataka waje watu watushike kwa kuwa tukisema haifai kabisa. Sasa itakuwa tukisema hivyo na hadithi za Mtume zimejaa, tukajua ni wajanja, hutafuta sehemu fulani ambao waiona ni nyepesi, wakataka kufanya nini? Kuipapura hiyo. Lakini zile sehemu ambazo waona kuna hoja za kisawasawa, wawafanya nini? Wanakimbia. Kwa hiyo huyo ni mmoja, Ibn Taymiyyah. Al-Imam Suyuti rahimahullah, naye ni katika wanavyuoni aliyoyaunga mkono maulidi akisema maulidi huwa min albid'i alhasana allati yuthabu alaiha sahibuha lima fihi min ta'dhimi qadri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maulidi watu wanaosoma ni katika zile bid'a ambazo kwamba ni mzuri, ambazo mtu akizifanya hupata thawabu kwa kuwa ndani yake kuna kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh Ahmad Zaini Dahlan naye ni mmoja katika waliounga mkono akisema, wa min ta'dhimihi sallallahu alaihi wa sallam, na miongoni mwa kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alfarau bilailati wiladatihi wa qira'atul maulid, ni watu kufurahika kwa ule usiku ambao kwamba yeye amezaliwa pamoja na kusoma maulidi. Hawa wote ni wanavyoni ambao sisemi wamekubalika upande mmoja, wamekubalika pande zote mbili. Yaani sisi huwatumia na ndugu zetu pia huwatumia. Kwa hiyo ikiwa maulidi yatatupeleka motoni, sisi tutataka paka leo tukae na ndugu zetu watuchujie, tutataka kuona wale watu wa peponi na wale watu wa motoni. Wallahi wanavyuoni wote wakubwa kubwa watakwenda motoni kwa ndugu zetu. Mkiwafuatilia mmoja mmoja, Alimamu Shafi kwa ndugu zetu atakwenda motoni, japokuwa wamheshimu. Lakini sasa tukija baadhi ya masala ambayo kwamba Imam Shafi amefanya, mfano wao kunutu usema ni bid'a, sio? Na ikiwa bid'a ni dhalala na dhalala ni finnar, na Imam Shafi ndio aliyeweka kunuti, maana yake na Imam Shafi kwa hiyo wangemkubali mambo mengi, lakini lazima kuna moja mawili watakuja watampata huku huku ambako wao wakukataa, na itabidi hakuna budi tumshike mkono alimamu Shafi tuelekee naye upande wapi? Wa motoni. Kisha tujiuliza, kwa hiyo peponi itakuwa nani? Ni wao waliweka mandevu, wakaweka na vikanzu vifupi, wakawa dini yao ndio wamesoma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine hakuna lolote wanalojua. Ama wanavyoni ambao wametunga vitabu haswa katika kuyaunga mkono maulidi, hawa sasa ni ile daraja niliyowaambia, kila utakayemsikia hapa ni Alhafidh, Alhafidh, Alhafidh. Jamaa si watu wa mchezo, wamejaribu sana kuwashusha vyeo vya wale wanavyoni wakubwa, ili hawa wanavyoni walioamka juzi hapa ndio wabakie ni wanavyoni ulimwenguni. Kwa wao nenda sana soma vitabu vyao, sisemi maneno nini, nenda kasome vitabu vyao wa mawahabi, kisha angalia wanapotolea dalili ya maneno ya wanavyuoni, ni maneno ya wanavyuoni gani wanaoyatanguliza mbele zaidi. Kama kwamba utadhania maneno yale hakuna mwanachuoni nyuma aliyotangulia kuyazungumza ila yule mwanachuoni wao. Yaani atakutolea dalili ya jambo fulani, atakwambia kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Uthaymeen, kama alivyosema Bin Baz. Nenda kayasomea yale maneno. Wallahi maneno yale yale aliyozungumza Bin Baz, yeye mwenyewe yalishazungumzwa makarni na makarni maneno yale na wanavyuoni wakubwa ambao wamewatangulia wao. Lakini unajua kwa nini hawezi kumtaja yule? Kwa sababu akimtaja yule atamuinua, na mambo mengine wameharibu wale, kwa sababu wengine ukiwafuatilia katika akida, asmai wa sifati wawili, na kwa wana wawili ni kafiri. Kwa hiyo kumpandisha daraja mwanachuoni mkubwa aliyemtangulia huyu, afadhali tuwapandishe daraja hawa wajuzi na jana. Ndio utasikia Uthaymeen, utasikia Bin Baz, kisha mara moja moja ikiwa wansongeka labda hakuna ya mwanachuoni wao, ndio utasikia kidogo hata Imam Suyuti hapo anasema, Alimamu Nawawi pia hapo amesema. Kwa hiyo katika waliotunga ni Al-Hafidh Al-Iraqi. Al-Hafidh Al-Iraqi ana kitabu chaitwa Al-Mawlidul Hani fil Maulid Sani. Al-Mawlidul Hani fil Maulid Sani ni kitabu cha Al-Hafidh Al-Iraqi. Mwingine Al-Hafidh Mala Ali Al-Qari ana kitabu Al-Mawlid Ar-Rawi fil Maulid An-Nabawi. Al-Hafidh Ibn Kathir ameandika katika maulidi. Al-Hafidh Ibn Daiba naye pia ameandika kitabu katika maulidi, na wengine wengi ambao kwamba anayewataka aende katika Al-Mawsu'atul Yusufia Amewataja pale baadhi ya ulama wengi, na hata kuna kitabu kidogo Intabih Dinuka fi Khatar, pia pale utaona amewataja mahafidh wengi ambao kwamba wameandika katika masala ya maulid. Mwisho kabisa nataka kumaliza. Mwisho kabisa nataka kumaliza kwa kutaja hadithi mbili, kisha tuzizungumze kwa ufupi, alafu tufunge darasa letu. Kwa hawa ndugu zetu, ni kitu gani kilichowapa jeuri zaidi ikawa sasa sisi hatuna raha? Kileta dua baada ya swala ni bid'a, kusoma maulidi ni bid'a, ukifanya nini ni bid'a. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Yoyote ambaye kwamba amezua katika dini yetu hii jambo ambalo kwamba si katika hii dini, basi jambo lile litaregeshwa. Sasa tutashangaa, kwani hawa ndugu zetu ni kusudi au ni kuwa ati hawaoni? Sasa hii hadithi ndiyo yamkataza mtu asilete dua baada ya swala. Man ahdatha, mwenye kuzua, fi amrina hadha, katika dini yetu hii, naam, ma laisa minhu, jambo ambalo kwamba si katika hii dini, fahuwa radd. Kwa hiyo yule sahaba aliongeza yale maneno amezua. Lakini kwanza tashukuru Mtume akawafahamisha mawahabi kabla wao kufahamu kwamba aliponyamaza ni kwa kile kitendo cha ule sahaba ahdatha, lakini kile alichokizua ni minhu. Yalipokuwa maneno mazuri hayapingani na Mungu, hayapingani na Mtume, hiyo katika dini si katika dini. Kwa hiyo kumbe kimafuhumu mukhalafa. Wajua baadhi ya nususi huhukumiwa nyingine kwa mafuhumu yake ya nini, ya kinyume. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kunywa maji wa kusimama, sio? La yashrabanna ahadukum qaima. Mimi naweza kumwambia mtu hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka wewe ukinywa uketi, lakini yule bwana azauliza nipe hadithi. Mimi sina, mimi hadithi nilionayo ni la yashrabanna ahadukum qaima. Lakini ile ya kumwambia Mtume ataka watu wakinywa maji waketi ni mafuhumu ambayo mimi natoa katika ile hadithi, kwa sababu kwani kinyume cha kusimama kufanya. Ikiwa Mtume hataki wewe unywe maji kwa kusimama, maana yake ataka unywe kwa kufanya. Sasa si mambo ni mepesi haya, si mambo ni mepesi jamani. Hata Mtume swalla sallam katika ile hadithi yake, kuanzia ngamia watano ndio hutolewa zaka. Ngamia wakifikia wangapi? Watano hutolewa zaka. Sasa kuna mushkil mingi kimwambia mtu wewe huna zaka wewe. Kwa nini sina zaka? Ngamia wako ni watatu. Nani alisema ngamia watatu? Manake idadi tumewekewa mafumu tumeomba vizuri. Ngamia wakifika wangapi? Kimafumu mukhalafa, kinyume cha kuanzia wanne, si hawatolewi zaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuzua jambo ambalo kwamba haliko katika dini. Kwa hiyo tukigeuza, je, ikiwa hilo jambo limezuliwa, yani halikufundishwa na Mtume, sababu maana ya kuzua ni kuleta jambo kama yule sahaba yule, sipomwona amezua, hakufundishwa na mtu, lakini sasa Mtume akamwacha kwa sababu linalolileta liko jamani ndani ya dini, halijapingana na Qur'ani wala hadithi. Pia litaregeshwa hilo? Haliregeshwi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad hakumregesha yule bwana. Na sisi wallahi billahi tallahi, Bwana Mtume hawezi kuturegesha hata kwa sababu sisi tunasoma dua, wacha kwamba tuna dalili, na hata ingelikuwa hatuna dalili.
Lakini maadamu ni dua, ni kitu kizuri, sisi twajiombea, Mtume hawezi kuturegesha kwa sababu hili tunalifanya liko ndani ya dini na la kubalika. Kwa hiyo hii ndio hadithi ambayo kwamba utaiona yazunguka, lakini ukiisoma hadithi hiyo hiyo yetu weni si yao, yaani hii hadithi ya watu wa maulidi, lakini imejaa katika vitabu vya watu wa nini, wa bid'a. Hadithi nyingine ni maarufu ambayo kwamba watu wapenda, wakati mwingine tukianza maneno yetu tuanze nayo, inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar. Ndugu zetu wasema, angalieni hawa watu wa maulidi hao, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi bana, lakini kwa kule kupenda mipunga, maanake wanazo zile lugha za kejeli kwamba hati sisi yale maulidi yani ni kwamba kikubwa kinachotutoa roho nini? Ni ule wali. Wewe nenda kaangalie watu wanaohudhuria maulidi jamani, kuna watu wameata vyakula vao vizuri nyumbani, nyumbani kwao hula vizuri zaidi kuliko hata kile chakula kinachopikwa maulidini, lakini yuko pale ameketi, utaniambia yule amekuja kufuata chakula, lakini ni maneno ya kejeli. Wengine husema ikifika fungo sita twanenepa, fungo sita ukianza kuisha sote twakonda, yaani sisi twashibishwa na maulidi. Hii ni hadithi utaiona yazungumzwa na mmoja katika mashehe zao akazungumza lugha nzuri, lakini wakati mwingine utamani yani wewe na wewe uko karibu angalau umuulize. Kuna baadhi ya maswali sisi hayajajibiwa katika hii hadithi mpaka leo, na hayatopata jawabu jamaa, na hayatopata nini jawabu. Sisi kwetu tutawaambia hivi, jamanini, neno kullu wakati mwingine likija hufidisha kulia, lakini wakati mwingine likija halifidishi kulia. Wao watuambia la, ukiambiwa kullu ni kila kitu, ukiambiwa kullu. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar, kwa hiyo ni bid'a zote. Mbona nyinyi mwataka kutugawanyia? Manake mmemsikia hapa Alhafidhu Al-Iraqi, ikiwa sikosei, ametuambia maulidi ni minal bid'ah alhasana, kwa maana kwa wanavyuoni wetu waliotangulia salafu na salihuna, wao kwa wao wamezigawanya bid'a mara mbili. Wakasema ile bid'a inayokatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile inayokhalifiana na sheria, hiyo sisi ndo hatuitaki, na atakayeifanya tutamkemea na tutamwita mtu wa bid'a yule. Lakini anayefanya jambo na liko ndani ya dini na halijakhalifu kitabu na sunna, wasema huyu hatumwambii amefanya bid'a, na tukamwambia amfanya bid'a, lakini itakuwa ni upande wa pili, ile ambayo kwamba ni mzuri atakiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wakahuwa raddi wanavyuoni wakubwa, ikiwa mmoja ni Alimamu Shafi'i. Imamu Shafi'i ameigawanya bid'a na wengi wengi wengi, muda umetuendea, hatuna haja ya kuwataja, lakini wengi wameigawanya bid'a vigawanyo viwili. Ndugu zetu wakasema sasa tumsikize mtume aliyosema kulla au tuwasikize wao walioigawanya? Kwa hiyo na sisi tunataka kusimama nao tuwaambie hivi, tunataka kuzunguka ndani ya Qur'ani na hadithi za mtume, hata kama tutaje aya moja na hadithi moja, kisha tufunge darasa, kisha na sisi tuwaulize wao, tumsikize mtume au Mwenyezi Mungu aliyesema kulla, au tukusikize wewe? Angalia katika kisa cha Nabii na Musa alayhi salam na Khadri, katika safari yao ndefu, si walikwenda pahali wakalitoboa jahazi. Walipolitoboa, mwisho wa ile safari, yule Khadri alikuwa akimwelezea, akimfungulia Nabii Allah Musa, yani upambanufu wa yale mambo aliyoyafanya. Ikiwa Nabii Allah Musa aliyafasiri kimakosa, basi yeye yamfungulia kwamba alikuwa ni hivi na hivi na hivi. Katika kuielezea jahazi, ule bwana amwambia wakana waraahum malikun, Wakati naitoboa huku mbele tunakokwenda, kulikuwa na mfalme ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kila jahazi likipita, sikiza vizuri haya maneno, kila jahazi likipita yeye hulichukua kwa nguvu. Tutaka tumuulize yule aliyosema, tumsikize mtume aliyosema kula au tukusikize wewe? Jahazi la nabii lakini Nabii Allah Musa alopanda lilichukuliwa? Halikutwaliwa. Na Qur'ani imetamka neno gani? Kulla. Ikiwa ilikuwa kuchukuliwa kulla, na ikiwa ile kulla ni kulla, mbona basi Qur'ani itamke kulla halafu jahazi lile liwachwe? Na ni kila jahazi linalopita, ama lile lilikuwa si jahazi? Ilikuwa ni jahazi. Ndio pahali ambapo kila siku tutawatafuta ndugu zetu, majibu haya tutakao watujibu. Twende na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahihi tena muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kufanya mambo yake yote kwa kulia. Imeanza kwanza kutaja akichana Mtume hupenda kuanza na upande wa kulia, akivaa viatu hupenda kuvaa kwa kulia. Kisha hadithi ikasema wa fi sha'nihi kullihi, wa fi sha'nihi kullihi, na mtume katika mambo yake yote hufanya kulia. Kiingia chooni kulia, kitoa makamasi mtume kulia, akitamba kulia. Mtatupeleka wapi jamaa? Watatupeleka wapi hawa jamaa? Kwa hiyo na sisi tusimame ule msimamo waliosimama wao. Maanake wasema hapa mtume asema kullu, kisha wewe waja kutuambia zagawanyika, na sisi tutakwambia mtume Bi Aisha atueleza kwamba mambo yake yote ya mtume hufanya na kulia. Wewe waja kuniambia akiingia chooni huanza na kushoto, mimi nitakusikiza wewe? Utaona ni lugha za kubabaishana, ni lugha ambazo kwamba hazina mwelekeo. Tumekwenda muda mwingi na tumeacha mingi, lakini tutosheke kwa hichi kiasi ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki tokayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna tafsiri zozote hizo zatoka kwetu na kwa shetani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alayna warhamna وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Kwa hiyo tumeyasikia, kwa hiyo someni maulidi, achana na wale wanaokuambia huko mingi kwenda Sri Lanka sijui. Kwa hiyo Sri Lanka, Casablanca. Basi hayo kwa hiyo.